Mapema kabisa ya mwezi wa kwanza. Miongoni mwa mambo mengi ya kuyajua katika mianzo hii ya 23, leo tutaangalia kwa habari ya mizaha. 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 Neno mizaha linatambulika sana na kufahamika kwa jamii ya Kitanzania kwa lugha yake ya Kiswahili, ambayo inaweza kutafsiri tafsiri mbalimbali za mizaha. Utani, naweza kusema utani, nilikuwa natania tu, lakini kama dhihaka, kama fulani ya kudhihaki. Waingereza wanasema jokes. Joke. Joke. Mizaha. Yako matokeo ya mizaha ambayo hutokea kwa wenye mizaha. Kutokujali ni tafsiri ya mzaha. Kutokuthamini, kutokuchukulia umakini wa jambo na tafsiri wa mizaha, na mambo mengine mengine mengi yanayofanana na hivyo, na madhara mengi au shida nyingi katika maisha ya watu. Ukifuatilia kwa kina utakuta mizaha inahusika sana katika mabaya mengi ambayo yanawapata watu. Kufahamu jambo na kutokuwa serious na jambo hilo na kuona kwamba nilijua tu, ni kawaida tu, najua sikuchukulia ile sana. Okay, meaning mzaha, jokes, yani ulichukulia tu vile vile kitu muhimu, kitu makini, lakini ukakifanyia tu vile unavyoweza kuona, ukaamua tu kirahisi, ukatenda tu kirahisi, ukafikiri tu kirahisi. Naambia sikufikiri sana, unajua niliona tu, okay, matokeo yakanatoa kitu fulani. Madhara mengi yametupata katika kila nyanja, katika kila maeneo kwa sababu ya mzaha. Na tusingetaka tupatwe na mambo matatizo ambayo yanatokana na mizaha. Lazima kujilinda kabisa kuto kuwa na mizaha kwa namna yote ile katika maisha yako, iwe ya kimwili ama ya kiroho.
Vizuri. Hii ni muhimu wakati wako wa sasa kuanza kuwa mzingativu. Na ninapokuwa katika madhabahu ya Bwana kama hivi, na ninapokuletea mambo kama hivi, pia unaweza ukachukulia mzaha. Unaweza ukafanyia mzaha hivi hivi, sikia, fanya mzaha, haingii akilini. Popote mzaha utakapoonekana, matunda yake yapo. So ni muhimu sasa kuwa makini. Mwaka huu wa 23 tuna mambo mengi ya kufanya, mipango mingi tumefanya. Mzaha unamfanya mtu kuona sio muhimu, hai sio muhimu. Kama hivyo. Sasa ni maagizo mengi tutapeana, lakini mzaha itatugharimu. Mizaha itatugharimu. Mizaha itatuletea shida, kutokujali, kutokutilia umakini, itatugharimu. Kila mmoja na ajitenge na mizaha. Naeleweka vizuri? Unasemaje? Popote ulipo duniani unanitizama, please kaa mbali na mizaha. Separate yourself, yes, from jokes. Jiweke pembeni, jiweke mbali. Ndio. Jitenge. Mambo mengi kwenye maisha, mizaha imegharimu tangu ujana wako mpaka uzee wako. Jitenge na mizaha. Wako watu leo wanaweza kukusimulia kwa nini walipatwa na hayo mabaya katika maisha yao. Unaweza ukaambia kwa nini imetokea hivi kwenye maisha yangu? Takwambia huku na huku na nini, ni baadaye utakuja tutagundua baadaye ni mzaha tu. Ha? Alifanyia mzaha maisha, alifanyia mzaha kuwajibika, alifanya mzaha kwa hiki, alifanya mzaha kwa kile, alifanya mzaha katika maonyo na maelekezo mbalimbali, alifanya mzaha tu, alifanya mzaha kwa masomo, alifanya mzaha, alifanya tu mizaha. Na matokeo yake ni mabaya, watu wanalia, watu wanajuta. Mzaha. Sasa maisha ni maisha. Sawa? Napenda kunukuu tangu mwanzo Adam na mke wake, maana ndio mfano wetu mkubwa duniani. Kifikiri historia ya mwanadamu duniani, huwezi kumwacha Adam na mke wake, ambaye katika yeye dunia nzima imejawa na watu kupitia uzao wake. Naweza kuona madhara yaliyotokea pale kwa bustani na kutengana na Mungu na mambo yote kuharibika. Miongoni mwa mambo ambayo tungesema yamesababisha ni mizaha. Halo? Tupo eh? Ni nini? Ni mzaha. Leo nafanya mzaha na wokovu. Fanya mzaha na hiki na kile. Mizaha ingetugharimu. Bwana ameweka maagizo na maelekezi, lakini Adam kafanya mzaha. Unaweza ukawa na sababu nyingi za kusema ni fulani, oh, ni fulani amesababisha. Please, una sehemu, ni mzaha. Usingefanyia mzaha na maagizo, usingekutwa na hali kama hiyo. Lakini umekutwa hivyo kwa sababu ya mzaha. Na sasa mzaha huu usifikiri kwamba utakuwa na option yote ya kukwepa matokeo yake. Adam, inakugharimu. Si hivyo, si wewe peke yako tu, na vizazi vyako vyote vinaingia kwenye matatizo makubwa kwa sababu ya mzaha. Tukisoma kitabu kile cha Zaburi sura ile ya kwanza na mstari wa kwanza, Psalms chapter number 1 verse number 1. Let's go there. Psalms chapter number 1 verse number 1. We're going to start from there, and then we can well understand. Psalms chapter number 1 verse number 1. We are dealing with jokes. Joke. Mzaha. Mzaha au mizaha inaambatana na utani. Anakuwa anatania tu. Huo ni mzaha. Nafanya mizaha. Okay. Blessed is the man that walks not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of the sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. Kiswahili.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Anaheri mtu huyo hakuketi barazani pa wenye mizaha. Watu wa Mungu sio watu wa mizaha. Hello. Nakufundisha Jesus Mission here, na yeyote ambaye umejiconnect na huduma hii au pote pale ambapo unatazama kutokea. Watu wa Mungu hawapaswi kuwa watu wenye mizaha. God's people are supposed to be not of scornful. Hawapaswi kuwa watu wa namna ile. Mizaha labda lipo tu kama lipo, so tunafanya mizaha na mambo ya Mungu, tunafanya mizaha na chochote ambacho Mungu amekiagiza, amekileta kwetu. Hakuna kufanya mzaha. You church? Yes, is a time. Sometimes tunapambana na matokeo kwenye maisha ambayo yanazaliwa na mizaha. Ha? Fanya mzaha kwenye ndoa, unafanya mzaha kwenye familia, unafanya mzaha kwenye maisha, unafanya mzaha kwenye masomo, wanafunzi, unafanya mizaha kwa wazazi, unafanya mizaha ya ajabu ajabu na mle pale, unafanya mizaha mitaani, unafanya mizaha kwenye maisha, unafanya mizaha na ujana wako na ubinti wako, unafanya mizaha namna ile pale okay. So tunaanza kukabiliana na magumu na matatizo. Tunaanza kusema maisha ni magumu, vimekaa kama vile, kwa sababu matokeo ni magumu. Mizaha. Itakuwa kuwajibika.
Nafanya mzaha, nafanya mzaha mashauri ya Bwana tugharimu. Watu wa Mungu hawapaswi kuwa watu wa mizaha. Naelewa vizuri kanisa. Bwana anakufundisha wewe na yote ananitazama pote alipo, ili ya kwamba uweze kujipatia faida kwenye maisha yako kabisa. Ukipuuzia haya maneno, ndio ile mizaha itatugharimu. Na nasema mapema na kuambia tu mapema, ni wakati hatukubali na kushughulishwa na mambo yatokanayo na mizaha. Tunayafungia nje mambo kama hayo. Please, wakati mwingine pia Mungu hana mpango wa kushughulika na mtu ambaye ni mtu wa mizaha. That's why anasema haifai. Anaheri mtu ambaye asiyekaa kwenye mabaraza ya wenye mizaha. Ni gharama kubwa. Hello? Sikiliza. Adam alipokosea, Adam sinned, yes. Matokeo ya dhambi yake na makosa yake, moto na ukali wake alianza kuonja pale pale kwa bustani. Alijikuta hana utukufu tena. Sawa? Kwa sababu ya nini? Mzaha. Bwana amesema usile, hakika utakufa. Nimesema hakika, sio na kutania, ni hakika. Hakika. Sio mzaha, sio utani, sikutanii. Halafu baadaye wanachekacheka na nyoka huko. Vipi Mungu amesemaje? Kama vile hadithi tunapigana hadithi, najua Mungu alichosema, hii amesema hii. Hivi anasema msile kila kitu. Kaambia hapana, wewe vipi, wewe una akili nzuri kwani? Wewe sikiza bwana, Mungu amesema tusile. Vikaenda mnapiga story, mnaanza kugeuza geuza, mnaweka kwenye mjadala maagizo ya Bwana, baadaye unaingizwa ku-opt, unachaguaje, wewe unasemaje? Kwa nafikiri unajaribu kufanya, nafanya negotiation na maagizo ya Bwana, mnajadiliana, mnabadilishana mawazo. Hii ni agizo, hii ni hakika. So unafanyia mzaha pale. Kaambia hebu njooni kwanza, matunda kama haya hamtakufa bwana. Kweli hautakufa? Ambia Mungu amefanya mzaha tu, amekutanieni tu. Tunaona eh? Anamuingizia akili kana kwamba Mungu ameongea tu eti. Halo? Mungu amesema tu hamtakufa, ameongea tu. Amejua kwamba mkila itakuwa kawapiga tu namna fulani hapo. Kwa hiyo unaingiziwa akili ya kufanyia mzaha kile Mungu amesema. Don't do that. Usifanye hivyo. Sawa? Wewe ulioko nyumbani mwa Bwana mahali hapa, na wewe unanisikiza mahali pote pale, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Mungu ni Mungu. Haleluya. Akisema amesema, tuwe na adabu na kile Mungu amesema vizuri. Usifanye mzaha. Don't make joke. Usifanye mzaha kwa kile Mungu amekisema. So akafanyia mzaha pale, akaenda chuma ule uone, akachuma kala sasa kuna shida gani? So na mambo sawa, ataambia kweli, kumbe unajitesti wewe. Twende kwa Adamu utaona. Chukulie nani, okay sawa. Ni mzaha tu. Kaambia baba, nimekuja na matunda. Vipi mbona matunda haya unajua wewe. Basi ambia sawa, lakini mbona mimi nimekula? Mbona chochote kilitokea? Kaambia unajua nikutana ana elimu nyingine ya mzaha. Kaambia kweli kabisa, kaambia mbona nimekula hivi, na maana kwamba tutakuwa kama Mungu. Kaambia unajua kuna tofauti hapa, sio kufa bali ni kuwa kama, sio simegeuzwa hiyo. Ukila utakufa.
Huyo akaambia hapana, ukila utakuwa kama umechange. Okay. Mzaha. Baba naye akatafuna. Nafanya mzaha. Matokeo utukufu hamna. Na Mungu anakuja na muuliza Adam, imekuwaje? Umefanya mzaha? Ni Adam anahojiwa. Umefanya mzaha? Umefanyia mzaha sio? Ah, unajua ambia, kwa nini umesikiza mke wako? Kwa nini umesikiza mizaha? Hukunisikiza mimi. Mzaha. Hiyo ni mizaha. Sasa sikiliza, ya kutokea ni hayo. Tunaona kizazi kimeendelea katika maharibiko mengi. Kwa sababu ya nini? Mzaha. Kufanyia mizaha kile Mungu amekisema. Okay. Haishii hapo. Kizazi cha mwanadamu kitadumu katika matatizo mengi sana. Historia hiyo ya mwanadamu ya Adam ni maisha magumu ya kutengwa mbali na uwepo wa Mungu. Aanze kutembea huko na kwa tabu na shida, na mauti iko pale, hakika yake utakufa. Sasa nchi inalaaniwa kwa ajili yako. Kwa sababu ya nini? Ha? Maisha yako. Maisha yako. Nchi itakuzalia matatizo kwa sababu ya mizaha. Nchi inawazalia magumu. Sema oh, hali mbaya, dunia mbaya imetengenezwa na mizaha. Kwa neno la Bwana. Hii ni sheria. Hii ni agizo. So tunajifunza haya ili uone ubaya wa mizaha. Halo? Mizaha, mizaha mpaka nyumbani mwa Bwana mizaha. Mpaka mambo ya Mungu mizaha. Kila kitu tunakifanyia mizaha, mizaha. Yaani kiroho mizaha, wokovu mizaha, maisha matakatifu mizaha, mwili wako unafanyia mizaha. Sasa wewe una nini utakachofurahiwa nacho chini ya jua? Ambia ulikuwa utani tu, unajua ndio vipi? Haiko hivyo. Hapa ni adabu na heshima. Watu wa Mungu si watu wa mizaha. Haleluya. Watu wa agano si watu wa mizaha. Hali ngumu, kizazi kimeingia katika mazingira magumu, shida imewakumba kila kona. Watu hawa wako katika mazingira magumu. Hakuna utukufu, ondoka hapa, kifo kiko pale pale. Lakini bado utayaona machungu. Ni ngumu sana. Tunajua historia ya Adam na uzao wake mpaka leo. Kwa tunaona leo yakitokea mabaya na nini, yani yameanzia mahali kwenye mzaha. Umefanyia mzaha kile Mungu amekisema. Hujajali, maana mzaha ni kutokujali, ni kutokuthamini, kutokuwa serious, kuchukulia poa. Mnasema leo simple tu like that, yes, okay, mambo ya Mungu. Ikamgharimu, ikagharimu Adamu. Lakini kwa masafa mengi ya miaka mingi mwanadamu amekuwa kila matunda ya mizaha, na mbaya sana historia ya mwanadamu haisomi vizuri tena. Limekwenda, inabidi mpango ufanyike wa kuja kumkomboa mwanadamu aliyeanguka kwa sababu ya mizaha yake. Ha? Inagharimu uhai wa Mungu. Mizaha ina gharama kutengeneza. Hello? Tupo? Oho. No way out. Ni mkomboe mwanadamu aliyeanguka kwa sababu ya mizaha yake. Hapo ndipo alitupenda tungali wabaya katika anguko letu na uharibifu mkubwa. Hatukustahili sisi, ni kunyamaza kimya. Hatuwezi kujitetea. Mzaa wetu umetuingiza jehanamu. Au watu leo wanafanya mizaha na wokovu jehanamu.
Matokeo yake. Ya vipi umekujaje huku jana? Ambia mizaha tu. Mizaha tu. Si ndio? Kwani Adam unakufaje sasa? Mizaha tu. Au hakika yake utakufa sasa. Ambia utailima nchi ambayo kwa hiyo ulitwaliwa na wewe ni mavumbi, mavumbini utarudi. Vipi Adam mavumbini? Ambia okay, ni mzaha. Nilifanya mzaha. Najuta kwa ajili ya mzaha niliofanya. No way out. Now you are dying. Mizaha inaua. Hello? Hello? Mizaha? Fanya mzaha barabarani, si matokeo? Eh? Mizaha. Mizaha inaua. Mizaha inagharimu maisha. Nini alikuwa tu anajaribu mzaha tu. Mbwembwe mbwembwe na manuva pa. Sababu ya ni nini? Ni uzembe, nao ni mizaha. Mungu anafanya mpango wa kumkomboa mwanadamu kutoka katika maanguko yake yaliyopatikana kutokana na huo. Unaongea tafadhali, ni somo lako. Mwenye mizaha ni nani? Ni yoyote mwanadamu, mimi, wewe. Kwa hiyo mzaha unakuhusu asilimia zote, ni wewe. Ungefanywa na wewe, ungekuwa na wewe, unaweza ukaukataa. Maandiko yashakwambia asikae mtu pale barazani pa wenye mizaha. Waache na mizaha yao, itawagharimu. Jitenge na mizaha. Halo? Hamna mzaha. Mabaraza yako mengi leo wanaongelea vitu vya ajabu ajabu kuhusu ndoa, maisha, nini, majukwaa ya kipumbavu ya itaugharimu katika ndoa, itaugharimu katika familia, itaugharimu katika jamii, itakugharimu kazini kwako, itaugharimu popote pale ukiweka mzaha, utaugharimu. Mungu anafanya mpango wa ukombozi wa mwanadamu. Anamtuma mwana, anamtuma Yesu Kristo kuja ulimwenguni. Haleluya. Kwa gharama kubwa agharimia mizaha. Au? Nieleweni vizuri leo. Anagharimia nini? Mizaha. Kuna mmoja ametokewa na matokeo mabaya ya mizaha yake. Sasa nagharimika mimi kwa ajili ya mtu huyu. Halo? Nabeba mwili kwa mateso mengi, na huku wananizomea, wanifanyia mizaha tena, wanidhihaki tena, hatumwelewi huyu mtu, sijatokea wapi, ana pepo, ana nini? Akaambia nyie watu sikilizeni sasa, ni hivi, yeyote atakaye sema chochote juu ya mwana wa Adam like me, no, atakaye kufuru Roho Mtakatifu haibaki dhambi yake haisamehewi kabisa. Pumbavu kabisa nyie. Hamjui nimekuja kwa ile madhara yenu ya madhara yenu yatokanayo na mizaha yenu. Mbona mmekuwa mna akili hata mbili za kuelewa? Wanakuja wanamfusi fusi, wanaambia mnaongea kitu gani? Ole, ndio maana akaambia ole wenu, ole wenu, ole wenu, ole wenu. Too much. Hello? Nimekuja kushughulika na matatizo yenu, mizaha yenu. Sina hatia. Maandiko yanasema kwamba alichubuliwa kwa makosa yetu yanayotokana na mizaha yetu. Sawa? Alihakikiwa hana hatia yote impasayo kufa. Pilato akasema kwamba sioni tatizo, sioni hatia yoyote inayompasa kufa. Nyinyi mwasemaje? Kaambia watu hawa. Okay, mizaha yenu. Mungu anashughulika na mambo yetu. Please usifanye mzaha na wakati umeokolewa. Hello? Ulikosea mwanzo, Ukiwa ndani ya baba yako Adam, don't kukosa saa hizi wakati nuru imekujilia. Kosa mara moja tu kwa ujinga na madhara yake yametokea. Hilo kosa lako la kwanza umepigwa na adhabu ya kutosha. Bado tunataka kupata adhabu zingine? Neema imekujilia, njia imekujilia, changamkia njia ya uzima wako. Haleluya. Anabeba madhaifu yetu na madhambi yetu na makosa yetu na kufa kwetu kutokana na mizaha yetu wenyewe. Anamaliza kazi msalabani. Anatoa roho yake na kuitoa, anaitoa na kuitoa tena. Halafu leo unaokolewa kwa neema. Umetolewa kwenye adhabu na mateso ya mizaha yetu. Halafu leo umeokolewa tena. Halafu bado una mizaha tena. Anasema haibaki dhabihu kwa mtu atakaye tenda dhambi kwa kusudi. Mzaha hautakiwi tena. Kwamba huo wokovu tu upo, hauko hivyo. Haupo tu kama tunavyosema unaofikiri. Ni wa thamani kubwa sana. Usingehitajika kufanyiwa mzaha hata kidogo. Kikataa Mungu, shetani atakushughulikia. Hakuna mzaha. Umeegemea upande huu uko salama, ukigeuka upande huu itakugharimu. Watu waache mizaha popote pale kwenye maisha yao. Unanisikia vizuri? Popote pale kwenye maisha yako acha mzaha. Mzaha ungemgharimu yote yule aliye wa kiroho na asiye wa kiroho. Yategemeana tu ni katika mazingira gani. Halo? Ni kwa nyanja ipi? Ukifanyia mzaha afya itakutokea matatizo ya usio afya. Au wamekaa kimya hawa. Ukifanyia mzaha walio katika ndoa itakutokea kesi inayohusiana na mambo ya ndoa. Mzaha itawagharimu. Na watu wanakufa au wanauana kwenye ndoa huko, wanauana live na kwa mambo mengine. Mizaha. Hey, hey. Hello. Hello. Sifanye mzaha hata kidogo. Aliyedharau sheria hufa bila huruma. Nafanyia mzaha sheria, dharau. Maneno haya yalizungumzwa kwenye kitabu cha Waebrania ikielezea mtu ambaye ameijua kweli. Amesamehewa, anajua Mungu, ameonja kipawa cha Roho. Wokovu ni kipawa cha Roho. Mpo lakini umeokoka ni kipawa cha Roho. Kwa kuwa huyu ni Roho wa neema. Mtu umeokoka hivyo ulivyo ni kwa sababu Roho Mtakatifu alihusika. Anaitwa Roho wa neema. Roho wa neema anatembea kwa walevi, Roho wa neema. Maana isingekuwa hivyo mlevi ange si mwovu. Isingekuwa hivyo maana yake hata mimi leo nikifanya dhambi wakati wa toba pale nisingepokelewa kwa sababu sifai hata kutaja jina la Bwana. Si ndio imeandikwa? Usitaje jina la Bwana ovyo. Kwa hiyo mimi ni mtu ovyo, nina kibali gani cha kutaja jina la Bwana? Siruhusiwi mimi mwenye dhambi. Lakini kwa sababu ya Roho wa neema Mungu anavumilia mimi mwenye dhambi nisiyestahili kabisa kumwambia Baba na kuita, maana kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Sasa mimi ni mwenye dhambi, ili niokoke lazima niliitie jina la Bwana, na hairuhusiwi kutaja jina la Bwana, kwa kuwa ataja jina la Bwana na aache nini? Ni watu si mnajua, lakini so mimi ni mwovu, siruhusiwi kutaja jina la Bwana. Kwa hiyo kama sio Roho wa neema hakuna wokovu. Lakini mwenye dhambi leo akaambia Baba, kwa kuwa ni kanuni, kila atakayetaja jina la Bwana ataokoka.
Ni mwenye dhambi Baba. Roho wa neema anasema ya Baba, please usikasirike tena. Roho wa neema anatuombea, sio kwa kuugua, sawa? Ya please, yeye ni intercessor ya Mungu. Usiwakasirikie hao sasa wanaokoka, si ndio eh? Acha wataje jina lako ni takatifu sana, haiwapasi kutaja maana ni waovu, lakini wanataja jina lako sasa hivi katika hali ya toba na kugeukia Mungu Mwenyezi, si ndio? Hivyo tu Roho wa neema. Kwa hiyo Roho wa neema anahusika kwenye wokovu. Halafu mtu akamkufuru, akatenda makusudi, huu Roho wa neema hahusiki tena. Sema haibaki dhabihu kwa ajili ya mtu huyo, bali kuna kutazamia ghadhabu ya Mungu yenye kutisha na moto ulao, kwa sababu hakuna mzaha tena. Usifanye mzaha na wokovu, haitabaki dhabihu kabisa, haitabaki dhabihu kabisa, kwa sababu hakuna mzaha. Umeelewa vizuri? Tumeona anguko, umefanya mzaha. Yesu anakuja kwa ajili ya wokovu, tena bado unafanya okoka, okoka na wewe, ambia mimi na dini yangu, mimi na mambo yangu. Unafanya mzaha, unafanya mzaha kitu gani? Hello? Watu sio wana huo ni mzaha. Nafanya mzaha mashauri ya Bwana. Mbele yako kuna maisha. Mbele yako yana maanisha maisha zaidi ya maisha haya hapa. Mbele yako ni mbele ya maisha haya hapa. Mbele yako baada ya kuondoka hapa, mbele yako kuna maisha. Mbele yako kuna maisha. Wokovu wako unatengeneza maisha yako ya pale mbele. Halo? Naambia mimi sikuomba nizaliwe. Sikuomba ni kuna aliyeomba kuzaliwa? Nakaa kimya hawa. Na yule aliomba kuzaliwa? Ulituma maombi uwepo duniani? Naambia mimi sikuomba kuzaliwa, mimi nimezaliwa tu. Mimi nimetokea duniani kwa tatu duniani. Mbinguni sio hivyo. Mbinguni unaomba. Sasa kazi ipo. Sio kama inakuja vizuri ama inakaa upande upande. Mbinguni unachagua. Ukuchagua uzaliwe. Mbingu unachagua. Mbingu unataka. Si ndio? Anayetaka kumuona Mungu njia ni hii hapa. Mbingu unataka. Hukutaka kuzaliwa, hukuchagua kuzaliwa kuja duniani hapa, imetoka. Sasa hii usije ukachukulia na kule ndio hivyo hivyo. Kule Bwana unataka, kule unatengeneza wewe. Sawa? Kurudi unatengeneza. Iko vizuri? Kama iko vizuri katafsiri vizuri. Kakaa chini utakufanya vizuri. Mimi naongea papa papa. Kakaa chini ule vizuri. Mbinguni unataka. Mbingu unachagua. Uzima milele ni inakuhusu mwenyewe. Sawa? Njia ziko hapa pale, unaenda wapi? Nishakwambia hii huku ni upotevuni, hii huku ni wapi? Ni uzimani. So choose now. Kwa hiyo kuishi maisha hayo hapo baadaye yaliko mbele yako, hayo ni mtu unachagua. Nasikia unanitazama na kunisikiza kwenye runinga. Unachagua. Shauri yako, wewe sema tu mimi nitaingia tu kama mnani. Unachagua, hakuna huko, unachagua mwenyewe. Nyie mko live mnanisikia lakini vizuri? Eh? Huko ni kudra za Mwenyezi Mungu. Mungu yani kudra unazo wewe sasa. Mambo yote unayo hapa. Mambo yote hapa. Size. Maisha haya ulikuja tu. Unasema kwamba ise, yani ningejua nisingezaliwa. Sasa sikujua, bahati mbaya. Ulitokea tu, by the way upo. Da, najuta kuzaliwa. Ah, sawa. Sijui utakavyosema mwenyewe kutokana na mambo yanayotokana na mizaha yako mwenyewe. Kwa hiyo unajuta sasa. Okay, lakini huko mbele ya safari utajuta kuchagua. Halo? Baba, kwa nini ulizaa? Mama, kwa nini ulizaa? Ah, mimi pia sijui. Ulitokea ukaja. Au?
Huko haitakuwa kwa nini nimekuja hapa. Huko ni wewe mwenyewe mizaha yako. Hutauliza mtu kwa nini, kwa nini, kwa nini? Ni wewe mwenyewe ulichagua kuja hapo. Si ndio? Hello? Ulichagua kuja hapo. Ni uchaguzi wako. Ni mizaha yako imekuzalia hapo ulipo saizi. So there is life ahead, but that life we are choosing. Tunachagua wenyewe. Kuna maisha mbele yetu, good life or bad life. It depends. Upande gani uliegemea. Sasa uwe makini. Hallelujah. Usichukulie poa. Vile ulikuja, nikatokea niko duniani, mimi nikaitambua niko duniani, dunia yenye mapera, mimi kutokea tukashaka niko huku, sijui ni, lakini mbinguni unaenda ukijua naenda wapi, mahali gani unapaandaa mwenyewe. Uwe na akili leo ya kujua haya mambo vizuri. Amen. Mizaha hiyo unayoifanya, jua kabisa matokeo ya mizaha hii ni nini. Nishakwambia tayari, neno la Mungu alifanyia mzaha. Baba, mama, umeokoka, shukuru Mungu umefikwa na wokovu ase. Sawa eh? Shukuru Mungu. Be Mungu asante kwa sababu ya wokovu huu, kwa kweli, kwa kweli. Na kuonea huruma watu ambao wanajaribu kufanya mizaha na hii habari, kwa sababu unajua matokeo yake nini baadaye yao ikoje. Hello? Unaweza ukalia na kuomboleza kwa sababu unajua baadaye yao ikoje. Huyu ndugu yangu sawa, baadaye yake ikoje? Anakataa wokovu, baadaye yake itakuwaje? Una picha halisi. Na Yeremia anaanza kulia na kuandika kitabu cha maombolezo kwa sababu anajua kinachokwenda kutokea kwa mizaha hii ambayo wamefanya watu, wanakwenda kuwa watumwa na mateka. Inasikitisha. Kwa unaweza kujua the way wanaogoma na kuwa mtu wa huzuni na kuwashauri kila kunapokucha na kuambia okokeni, msifanye mzaha mambo haya. Halo? Halo? Kwa kuwa hii ni kuchagua. Ni wewe unachagua leo. Ni wewe unaangalia leo. Haleluya. Tunajifunza kwa mizaha. Yesu amekuja leo, usifanye mzaha. Maagizo yake yako leo, usifanye mzaha. Kanisa tusiangukie kwenye matatizo kwa sababu ya mizaha. Kanisa halikui, haliendelei, halina nguvu, laonewa, watu hawaoni hiki na kile kwenye maisha yao, ndio mizaha. Nafanyia mzaha neno la Bwana, nafanyia mzaha maagizo ya Bwana, nafanyia mizaha mashauri ya Bwana, nafanyia mizaha kanisa, nafanyia mizaha, una mizaha, mizaha, mizaha kwenye maisha yako, mizaha kila kona, ukijificha ficha hapa na pale, ukijua kwamba uko sawa sawa, madhara yatatufichua. Madhara yatatufichua kutoka katika maficho ya mizaha. Mstari wa pili unasema nini? But his delight is in the law of the Lord, and in his law doth he meditate day and night. Kiswahili
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
ndiyo. Adam angependezwa na sheria ya Bwana na kutafakari mchana na usiku na kuizingatia na kuto kuleta mzaha, asingefanya hayo ambayo amefanya. Makosa lazima yahubiriwe vizuri, tujue na sisi tukakosa. Huitafakari usiku. Ni nini hiyo? Sema sheria. Sema sheria. Tuna darasa la sheria na neema. Sheria. Sheria ndio neno lake. Utafakari mchana na usiku, aangalie kutenda sawasawa na yaliyoandikwa humo. Joshua 1:8. Ndivyo atakaofanikiwa.
na kustawi sana. Sasa Adam anakosa kufanikiwa hapa na ananyauka hapa kwa sababu alifanya nini? Mzaha, sheria. Tupo? Tafadhali, sheria hii sio maagizo ya ukoo wako kwenye kabila lako. Ukadharau mashauri ya Bwana, ukapenda sana sheria na kanuni na mila na taratibu za ukoo na kabila lako, ukadharau sheria za Bwana. Tambia, wewe sasa kweli Mungu nimeoka, lakini mambo ya wazee na haya ni muhimu. Umedharau, umefanya mzaha. Kweli neno la Mungu, lakini sisi kwetu umefanya mzaha. Unajaribu kulinganisha na kwenu, ukaona kwenu ni bora kuliko sheria ya Bwana. Watu wengi unaswa katika hayo. Please, huo ni mzaha. Hello. Napatikana lakini au haupo? Upo? Sema kwa jina la Yesu, mizaha ni marufuku. Mimi si mtu wa mizaha. Jiepushe na mizaha, na yeyote asikufanyie mizaha. Heri mtu huyu hakuketi barazani pa wenye. Hii ni company. Company yako ni ya namna gani? Tafadhali, yeyote aliyeko katika familia hii ya Mungu aliye hai na katika huduma ya Jesus Mission kama hivi, please, mizaha haifai. Mwasikia familia? Mizaha haifai. Mtu wa mizaha achana naye. Hatuko kufanya mizaha. Tuna msimamo, tuna malengo, tuna nia, tunamheshimu Mungu. Hakuna mzaha wa kuaibisha neno la Mungu na kulifanya si kitu. Nafanya mambo yote good, kwa namna hiyo nzuri, safi, kila kitu kiende vizuri. Mzaha na mizaha ni marufuku. Hakuketi, amejitenga. Siku hizi mnaita na mashoga bila kujua hata maana ya shoga ni nini. Ah, shoga yangu, shoga yangu mwaya. Mwambie huyo jamaa aache ujinga kwenye familia yako. Shoga yangu hujambo, wewe shoga yako wewe una adabu. Mimi shoga yako. Au dunia hii ina mambo mengi. Mwema kina mambo ya kipuzipuzi. Sawa eh? Shoga yangu upo. Unajua maana shoga? Sasa mnajua Tanzania au hamjui? Hamjui maana ya shoga? Shoga. Mashoga. Hamjui mashoga? Mnajua eh? Katafuteni kwenye kamusi mjue. Kasomeni, ulizeni tu. Sasa mtu anakuja nyumbani kwako, ah, mtoto ujambo eh? Shoga yangu hajambo. Hajambo mwaya. Shoga yako hajambo, hajambo mwaya. Unajibu hajambo. Shoga yako. Kauliza shoga yake ndio mtoto wako, si ndio nani yako? Hajambo, hajambo. Mtoto baba, hamjambo jamani, hamjambo. Vipi nyumbani safi tu. Haya, shoga yangu hajambo, yani mke wako. Hajambo tu, hajambo tu. Ebo. Hii pumbavu kabisa. Okay. Mizaha nini? Mizaha, ziko lugha za mizaha, lugha za mizaha za kipuzi hazina maana. Chambua mambo, dadavua vitu vizuri. Sisi ni watu makini. Amen. We are not just people. Ah, no. Sio tu watu tu, pana. Watu wenye akili, wenye ufahamu, wanaoelewa wanafanya nini, wanaongea nini, wamekaeje, wanaweka na mambo yao. Sio wabahatishaji, wanamjua Mungu wao vizuri. Haleluya. Wana nidhamu na Mungu wao vizuri.
Sifanyi mizaha mizaha, mizaha ingegharimu watu maisha. Mpo? Pajilinda na kila namna ya uovu na kila namna ya ubaya. Jesus Mission, familia hii. Mpo lakini? Please, mnajifunza haya katika mianzo ya mwaka wa 23. Huu mwaka huu una mambo mengi ya Mungu kwako. Lakini watu wa mizaha ni vigumu kuweza kushirikishwa mambo makuu ya kimungu. Tupo lakini? Bali huyu mtu anatafakari sheria ya Bwana usiku na si mtu wa mizaha. Sheria ya Bwana iko kinywani mwake. Ni kinywani, ni wapi? Maana yake inatamkwa, inasemwa. Hata tamka vinginevyo ni sheria ya Bwana. Kwa kuwa maisha yote, mazungumzo yote ungezungumza kuhusu maisha yangehitaji sheria ya Bwana. Kwa hiyo zungumza kwenye kila eneo la maisha yako sheria ya Bwana. Haiondoki kinywani mwake. Hakuna sheria nyingine itakayokuja kwenye kinywa chake ikatamkwa zaidi ya sheria ya Bwana. Maanake kinywa kimezuiliwa kisitamke sheria nyingine yoyote isiyo sheria ya Bwana. Ni sheria ya Bwana kinywani mwake inazungumza. Maanake hapa ni kutalk, to speak. So hakutakuwa na mambo ya kipuzi hapa na mizaha mingine ya maneno ya kijingajinga eti yani nilikuwa nakutania tu. Vipi bwana, ni sheria ya Bwana utani? Mtoa wapi hiyo? Watu wajae maneno ya Mungu, yasikie maneno ya Mungu. Dunia watu wa Mungu hawa, sheria ya Bwana ikiwa ndio mazungumzo yao, sheria ya Bwana, nafikiri sheria ya Bwana itaenea. Sio? Itasikika. Na hapo ndipo kutakuwa na uzima. Lakini kama kutajaa maneno mengine, atasikika maneno mengine ya kipuzipuzi chini ya jua huku, manake tumeshapandia nchi, tumeatamia nchi na maneno mabaya, maneno ya mizaha. Kwa hiyo nchi pia itakuzalia mizaha. Sema kwa jina la Yesu, hairuhusi mambo hayo katika kinywa changu. Okay, kwa hiyo utafakari usiku na sheria ya Bwana, ndio. Na mtu huyu atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, sio? Yes, and he shall be like a tree planted by the rivers of water that bringeth forth his fruits in his season. His leaves also shall not wither, and whatsoever he doth shall prosper. Kiswahili.